Matatizo yanayojirudia baada ya kuwa yalitoweka hapo awali. Nitatarget matatizo hasa yanayojirudia ambayo ulitumia imani na hasa katika maombi, jambo hilo likatoweka, lakini ghafla limerejea tena. Kuna maswali mengi unaweza kujiuliza. Je, kuna mahali umekosea? Inawezekana ndio na au isiwe ndio. Kuna mahali umekuwa mzembe? Inawezekana ndio na inawezekana isiwe ndio. Unaweza kujiuliza, je, hilo tatizo lina nguvu? Jibu ni hapana. Hakuna ndio hapa. Hakuna tatizo lenye nguvu. Je, Mungu ana hasira na wewe? Inaweza kuwa ni ndio au hapana. Je, ni kawaida? Ni ndio. Jibu ni ndio. Kwa tatizo linaweza likarudia baada ya kuwa lilitoweka ulipokuwa umeinua imani yako katika maombi. Labda nikuonyeshe katika hali ya kawaida kabisa ambayo inaonyesha mambo yanaweza kujirudia. Kitabu cha Mwanzo. Hapa kabla sijajikita kwenye maombi, msikilize kwa makini. Kabla sijakupeleka zaidi mambo yanayojirudia katika maombi, nikuonyeshe tu mifano ya kawaida kwamba huwa kuna kawaida ya vitu kurudi. Ndio maana leo mna experience, unaweza kwenda ukampeleka mtoto wako anaumwa au ndugu yako, daktari akakuuliza huu ugonjwa kwenu upo? Ukicheki haraka haraka hakuna nao mwenye ugonjwa kama huo. Ukienda kuchimba wanakuambia miaka hiyo, mpaka wewe mtu anakuambia umjui. Miaka hiyo walikuwepo watu wanaumwa hivi, ugonjwa hapa katikati ukakata, baada ya miaka mingi ukaibuka tena. Hiyo ni hali ya kawaida. So hata nature inatufundisha kwamba vitu huwa vinarudi tena. Lakini katika maandiko pia inatuonyesha kuna mambo ambayo hurudi. Kabla tujajikita kwenye maombi, tuanzie tu kwenye mifano ya kawaida. Mwanzo, ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na ile njaa ya kwanza iliyokuweko siku za Abraham. Unapata picha gani pale? Kulikuwa na baa la njaa katika nchi hiyo, mbali na ile njaa ya kwanza iliyokuweko siku za Abraham. Kumbuka sasa hivi sio siku za Abraham, ni siku za Isaka. I want to encourage somebody here. Kumbuka sasa hivi sio siku za Abraham, ni siku za mwanae Isaka. Isaka ana experience njaa iliyokuweko mwanzo siku za babake Ibrahim. Hebu tupate uhakikisho, je, siku za Ibrahim njaa ilikujaje? Mwanzo 12:10. Turudi nyuma sasa. Hiyo ni Mwanzo 26. Biblia inasema ikaja njaa iliyokuwepo enzi za Abraham. Sasa tuende enzi za Abraham tuangalie njaa. Turudi nyuma. Mwanzo 12. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Hii njaa ilikokuwa nzito katika sura ya 12 kipindi cha Abraham inajirudia katika sura ya 26 kipindi cha mwanae nani? Isaka. That's why nowadays unajikuta jambo lililompata babu. Sema tu Yesu wachunguzi wengi. Unaweza kuchunguza baba yako alivyopataga kazi ajira, jinsi ilivyoishaisha ajira, na wewe umeanza kuona dalili alafu ushtuki. Kuna mtu ambaye ndoa ya dada yako ilivyokufa kufa umeshaanza kuona the same alafu ushtuki. Na unaona dalili zile zile. Kuna mtu anti yako alivyougua akafa, umeanza kuugua the same ile umerelax, unafikiri wewe ni bora sana. Maandiko yanasema enzi za Abraham kulikuwa na baa kubwa mpaka likarekodiwa. Ukiona Biblia imerekodi ni njaa kweli. Njaa kubwa sana Biblia inasema katika nchi ile, nchi ya Wafilisti. Sababu Abraham aliishi pale, baadaye akaenda kukimbilia Misri. Nchi hiyo hiyo alikuwepo Isaka. Kwa hiyo alikuwa na Isaka pale. Kama mnakumbuka kuna kipindi ambacho Abraham alienda eneo la Wafilisti, yule baba akataka kumchukua mke wake. Mungu akamkemea, akamuogopa Mungu yule baba, akampa Ibrahim mali, Ibrahim akaanza kuishi pale. Ndio Ibrahim alianza kuishi sasa pale mpaka akamzaa Isaka. Sasa Ibrahim muda wake umepita, miaka na miaka, mpaka Isaka amekuwa mtu mzima, njaa ikarudi tena. Kuna magonjwa ambayo yanarudi kwenye jamii, kuna taabu ambayo inaenda inarudi. Jichunguze unavyoishi, anza kuangalia ndugu zako watangulia. Shida tuchunguzaje historia ya ndugu zetu, tunasema tujihangaishe na nyuma. Kama maisha ya nyuma hatutaki kujihangaisha nayo, kwa nini Yesu alimuuliza yule baba, mwanao amepatwa na haya tangu lini? Kama Yesu kabla ya kutibu tatizo ana trace history. Hii issue ya waganga kukuuliza, waganga, I mean madaktari, nitumie neno madaktari. Issue ya madaktari kukuuliza kwamba hii tatizo limeanza lini au kwenu lipo, it is biblical pia. Yesu mwenyewe kabla ya kumponya yule mtu mwenye kifafa alimuuliza babake, ameanza na haya tangu lini? Nipe historia. Yesu alikuwa anatafuta, je, kuna problem kwenye jamii hapa? Babake akamwambia tangu akiwa mtoto. Yesu akasema okay, hii ni ya kurithi, sio kurushiwa, hii ni ya kurithi. Na Yesu akadili nayo. Kama Yesu anatafuta historia, why wewe usitafute historia kwenu? Biblia inasema ukisoma kitabu cha Mathayo, ukoo wa Yesu ulikuwa hivi. Biblia inasema tangu huko kwa Yese. Yeye Yese akamzaa Daudi. Daudi sio akamzaa nani? Huyo nani akamzaa Sulemani. Akaenda mpaka akafika kwa Yesu. Kabla tujaambiwa habari za Yesu, tunaambiwa ukoo wa Yesu ulikuwa hivi. Wewe kwenu hujui. Mpaka jina hata la ukoo wenu umechange, hutaki kuitwa jina ukoo wako. Wewe unatoka ukoo Mnuo. Haya, umeshabadilisha sasa hivi. Muni. What is Muni? Sema Mnuo.
Ukoo hatujui sasa hivi wa kwenu. Uliza watu wenu. Uliza walikotoka. Trace walivyoanzia. Usifute jina lako. Hapo wengi nikuuliza sasa, mimi jina lako silijui. Nilizaliwa Mwananyamala. Kwa hiyo watu wa Mwananyamala hawana jina huko. Biblia inasema ukoo wa Yesu ulikuwa hivi. Biblia inasema kabisa. Au mnaposoma Biblia mnatafuta tu mahali ambapo Bwana ni mchungaji wangu. Ukoo hatujaambiwa chochote about Christ. Tunaambiwa kwanza ukoo wa Yesu. So, kuna matatizo ambayo huwa yanarudi. Lakini tuangalie mfano mwingine. Hapo tumeona baa la njaa, lakini kuna mapepo huwa yanarudi. Biblia inatuambia. Ona mlivyonyamaza. Nakwambia hivi nisikilize, kuna mapepo huwa yanarudi. Yaani kuna mizimu inafanyaga kazi baadaye inasema twende tena. Mwanzo sura 6. Hebu tuangalie nguvu za giza zinavyorudi. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na wanadamu milele, kwa kuwa yeye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili walikuweko duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu, wakazaa nao wana. Hao ndio waliokuwa hodari zamani, watu wenye sifa. Kwa mantiki nyingine, wana wa Mungu walipozaa na binti za wanadamu, nitakufafanulia baadaye, najua inakuchanganya. Wana wa Mungu walipozaa na binti za wanadamu, wakazaa matokeo ya watu wanaoitwa nini? Wanefili. Kwa hiyo Wanefili wamezaliwa na ni product ya nani? Wana wa Mungu na wana wa wanadamu. Na wana wa Mungu ni language imetumika tu isikusumbue. Maandiko mengine yanaita heavenly beings, viumbe vya mbinguni. Kwa neno wana wa Mungu. Kwa nini wanaitwa wana wa Mungu? Huu ni uzao wa wale malaika wanaoaminika kuwa ni malaika ambao walikataa kukaa kwenye enzi za umalaika. Kuna malaika Biblia inasema walikataa enzi, walikataa miliki ile, wakataka kuja kukaa na wanadamu. Biblia inasema Mungu akawatupa. Miongoni mwa malaika hao walikuja wakawapenda watu. Hili swala la kuota ndoto unatembea na mwanaume halijaanza leo. Spiritual wife, spiritual husband limeanza zamani. Mke wako huyu wa rohoni unayetembea naye au mwanaume ameanza zamani. Hao walikuwa ni viumbe. Ndio maana wanaitwa wana wa Mungu. Biblia nyingine inasema viumbe vya mbinguni, heavenly beings. Wana wa wanadamu ndio kama wewe, wewe ni mwana wa wanadamu. Walipozaa na wanadamu wa kawaida, hakuwa binadamu wa kawaida, wakawa wanefili. Ni mijitu, hawana vidole vya kawaida, hawana urefu wa kawaida, ni mijitu kiona. Ni damu ya binadamu na viumbe vya juu vya mbinguni. Mungu akasema hapana, sijamuumba mwanadamu hivi, na nitafuta wanadamu wote nianze upya. Akamchukua Nuhu, akamwambia Nuhu, ingia ndani ya safina. Nataka kufuta kizazi kilichojichanganya. Kila mtu ambaye amecontaminate maisha yake na hawa viumbe na ua, ili nianzishe kizazi kingine. Sasa ukianza kunishawishi hapa, naanza kutafuta tafsiri zingine za Biblia. I will not do that. Nishakufundishaga kanisani. Kwa wale mliokuwepo mnajua. Tunaposema wana wa Mungu, soma tafsiri tofauti tofauti za Kiingereza za kusaidia. Zingine zinasema sons of God, zinasema sons of gods. Zingine zinasema sons of God. Zingine zinasema heavenly beings. Chukua ile tu itakusaidia, heavenly beings. Itakusaidia kwamba ni viumbe wa mbinguni. Japo tafsiri ya Kiswahili inatumia wana wa Mungu. Na kwa nini wanaitwa wana wa Mungu? Kwa sababu walikuwa created na Mungu. Lakini baadaye wakaasi, wakawapenda wanadamu. Imagine. Sijui wanadamu wana nini hadi malaika wanawataka. Pia sema wana wa kike, sijui walikuwaje hao. Jesus Christ. Wana wa kike malaika wakasema no, sitaki kwa huku juu. Yaani mpaka Mzarufunsi walikuwaje hao?
Hatari sana.
Hatari sana. Hebu nipe andiko langu. Mungu akachukia akasema no. Huyu malaika anayependa muondoko ataniabudwa. Pana. Na akazaa watu ajabu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya wanadamu yamekuwa ni makubwa duniani, ya kwamba kila kusudi aliyowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Kikaanza kizazi kipya kinaitwa Wanefili. Mtu sawa wanatembea wote, linalotoka halieleweki, kichwa kieleweki. Kama ana vichwa vya watu 8. Mungu akaona vitu gani hivi? Endelea, Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu, akahuzunika moyo. Mstari unaofuata ndio uone Mungu akaanza kupanga mkakati. Bwana akasema nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana anagairi ya kwamba nimemfanya. Mungu akachukia hadi ndege, imagine. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sasa hapo ndo unajua story kaanza, lakini Nuhu maana yake ni story ya kule kwamba miongoni mwa watu Nuhu akapata neema. Ndio hapa akaambiwa chonga safina, Mungu akaleta gharika, akawagarikisha wanadamu. Kwa nini amewagarikisha? Piga kelele, kuondoa Nefili.
But let me tell you, walirudi. Mungu akaweta gharika, akafutilia mbali. Wanatheolojia wanapingana kwa sababu hakuna mahali ambapo Biblia inasema kuna viumbe wengine malaika walishuka wakaingilia wanadamu. Let me tell you, inawezekana Mungu aligarikisha, yes, lakini kuna viumbe mle ndani. Kwa sababu wao ni viumbe, inawezekana miili walijoivika ikafa, lakini spirit zienda kuishi, zikaingia tena wanadamu. Wengine wanasema waliogelea, Lakini issue hapa ni kwamba roho ziendelea kuwepo, baadaye zikaja ikaingia wanadamu. Wewe kushangaza, zikaja tena. Hesabu. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki Bwana, maana twaweza kushinda bila shaka. Hapa Kalebu alikuwa anawatia watu moyo waende katika ile nchi ambayo Mungu aliwapa, nchi ya ahadi. Wakasema Mungu akipenda tutaipata. Lakini kumbuka wapelelezi wengine 10 walileta habari mbaya. Wakasemaje? Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi iliyowala watu wanaoikaa, na watu wote tulioona ndani yake ni watu warefu mno. Wakina nani? 33. Kisha huko tuliwaona Wanefili. Wametoka wapi tena? Kumbuka hiki ni kitabu cha Hesabu, kule tulikuwa ni kitabu cha Mwanzo. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka kwa hao Wafilisti, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Ushakujiuliza jitu ambalo wewe unajiona panzi? Usisome Biblia haraka. Ushakujiona jitu ambalo ukiliangalia wewe ni panzi? Mimi pamoja na ufupi wangu hapa, hakuna mtu ambaye mimi namuona mimi afu nijione panzi. Hakuna mtu ambaye anaweza mimi nione panzi. Nitamuona ni mrefu lakini bado mimi mtu. Lakini hawa jamaa ulikuwa ukimwangalia wewe unakuwa panzi. Ni sawa sawa, ni kama ndege iko juu unavyoangalia nyumba chini. Hii mijitu iko inalinganaje? Wale wakaanza, twendi. Musa wewe, Musa hakuna, una jambo lako. Atwendi, atwendi, atwendi. Wapelelezi wawili tu ambao wanaangalia mambo kwa jicho la imani ndio akasema, Bwana, haijalishi tunavyowaangalia, lakini Bwana akipenda tutawaweka chini. Lakini Biblia inatuambia miongoni mwa wale watu waliokuta wana wa Anaki na Wanefili. Wametoka wapi? Kuna wakati unapofunga sana, matatizo yanajibanzaga somewhere, yanasubiri umeanza kula. So ni kawaida Wayahudi iliwakuta, I mean wana Israeli, wanadamu wa mwanzo iliwakuta, Abraham na mwanae Isaka iliwakuta, njaa iliyokuwepo ikarudi tena, Manafili akarudi tena. Manafili wanakisha pepo, majini. Unapokuwa unapambana na nguvu za ukoo wako na unazijua, usitake nikufafanulie ukoo wako unaojua better than me. Unajua mabalaa ya ukoo wenu, unajua mavimbe ya watu wanavyougua, unajua watu wanavyougua, unajua shida ya damu kwenye ukoo wako, unafahamu hiyo sickle cell kwenye ukoo wako, unafahamu ugonjwa wa kifua ambao unatesa kwenye ukoo wako, unafahamu ugonjwa, unafahamu shida ya utasa kwenye ukoo wako, unafahamu hiyo shida ya ndoa kwenye ukoo wako. Huwa ukifunga sana inakaa sehemu. Kwa hiyo unatakiwa una maintain maisha yako hivyo. Unakaa you fast again, unakaa you pray again. Ukirelax ati nimemaliza, uwe na kawaida ya kurudi. Na ndio maana ukiuliza kwenu utaambiwa miaka 50 kulikuwa na vichaa, ila juzi juzi wameanza wengine. Have you okay, nani kaloga mwanangu? No, kaulizie kwenu leo kwa vichaa 10. Ila hapa katikati kwa sababu ulikuwa unasali sana, ulikuwa mwaminifu sana, ulikuwa unatoa sana fungu la 10, ulikuwa unaamini watumishi, hapo umejisahau hapa. Hapa. Andika anasema Wanefili yalirudi tena. Haya hapo. Yametoka wapi? Haya yaligarikishwa na Nuhu, yalisevu. Sasa hapa nimekuonyesha tatizo lina kawaida kurudi. Imani yako inatakiwa kubaki constant siku zote. Tuko duniani. Mwambie mwenzako kwa nguvu, tuko duniani. Asikie, mwambie kwa nguvu, tuko duniani, mwonyeshe kidole. Hatujatoka duniani. Usiishi kama tuko mbinguni. Sasa nikupe historia wa Misri. Kuna kitu wahubiri wanakihubiri ila wanakikosea kidogo. Kuna sentensi imewalemaza walokole. Wa Misri unaoona leo hautaona tena. Nani alikwambia? Na kwa taifa lako wa Misri utawaona tena. Tena wengine leo tarehe ngapi? Leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka wa 2021. Leo siku ya Jumapili. Leo siku ya Jumapili. Nadhani juzi kama sio Ijumaa, Jumamosi, kuna wengine wamekuja Tanzania wa Misri. Kama sio Ijumaa, I don't know ni Jumamosi, Alhamisi au Ijumaa wiki hii kabla ya Jumapili ya leo. Kuna Wamisri wengine wamekuja. Alafu sasa na nyinyi mnasikia mmewatangazia vita, total war.
Kwa hiyo Wamisri unaona leo hamtaona tena. Ile sentensi ni kweli, lakini haiko kama mnavyohubiri nyinyi. Ile sentensi ilisema Wamisri hawa waliokuja baharini sio Wamisri wote. Ni Wamisri hawa waliokuja wapi? Hawa hamtaona tena. Sio. Kwa hiyo Israeli waliondoka wanasema Wamisri hatutaona tena. Wapo. Ngoja niwaambie kitu, nataka niwasaidie. Wamisri Mungu aliwapiga mapigo 10, si ndio? Lakini hiyo ni katika Sunday school. Hakuwapiga mapigo 10, aliwapiga 11. Ni mapigo 10 ndani ya Misri. Ila ukizungumza Wamisri walipigwa mapigo mangapi? Ni 11. Pigo la 11 ni la baharini. Na kuna watu wanakuambia pigo la mwisho. Hakuna pigo la mwisho ni la baharini. Kutoka 14, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Kumbuka kulikuwa na mapigo 10 tayari. Wakarelax, oh my God. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Huwezi kulia kama kulikuwa na pigo la mwisho. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri, maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaofanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlioona leo hamtaona milele. Alikuwa anasema analifaa wale walioona leo, sio Misri wote. Nimekuambia wengine wako hapa nchini tayari. Kwa hiyo alikuwa analifaa wale wa Misri waliokuwepo pale ufukweni. Anasema wa Misri hawa mnaoona leo hamtafanyaje? Hamtaona tena. Sasa nataka kufundisha hapa, miongoni mwa maadui ambao Israeli walikaa muda mrefu wamerelax ni wa Misri. Na kilichokuwa kichwani ni neno la nani? La Musa. But I want to tell you, Wamisri walianza tena chokochoko mwaka 1948. Achana na historia ya zamani ya Biblia, achana na hii. Tuangalie miaka ya historia ambayo unaweza kuisoma pia kwenye vitabu vya kawaida. Mwaka 1948 ambapo Israeli ilikuwa inaenda kuwa taifa, palitokea vita. Wamisri walikuwemo ndani ya nyumba. Lakini neno la Musa lilisema utaona. Mwaka 1956 walikuwa ndani ya nyumba. Kulikuwa na vita nyingine kubwa sana. Ilikuwa inaitwa vita ya Waarabu na Israeli. Misri ilikuwa ndani ya nyumba. Wamisri ni Waarabu kama mjui. Lakini vita kubwa zaidi ambayo kwenye vitabu nimeona, kwenye movie wengi mmeshaona, ni ile vita inaitwa the Six Day War. Vita ya siku sita. Vita ya siku sita kihistoria, katika historia ya kawaida ilipigana mwaka 1967. Hii vita Israeli aliyashinda mataifa kwa siku sita, wakiwemo na Wamisri. Imagine Wamisri wamekuja tena. Na hizi ninazotaja ni major wars. Achana vile vidogo vidogo chokochoko za vile vita vikubwa vilivyorekodiwa. 1948 kulikuwa na vita. 1956 kulikuwa na vita. Baadaye 1667 kulikuwa na vita. Hivi vita vilikaa kwa muda wa siku sita tu. Vilianza June. Sometimes kuna vitabu vingine vinaitwa the June War. Ilianza June tarehe 5 mpaka tarehe 10. Wamisri waliungana na nchi ya Jordan ambayo iko mashariki mwa Israeli, waliungana na Syria, nchi iliyo kaskazini, na kusini huko ambao ni wao wenyewe. Wakasema tunamaliza Myahudi. Kwa sababu hawakupenda tangazo lililotoka la kuipa Israeli utaifa la mwaka 1948. Na Israeli tangu imetangazwa ikaanza kujipanua kwenye mipaka. Kataka kujitanua ukanda wa Gaza ambao kipindi kile ulikuwa unamilikiwa na Misri kama hujui. So katika ile vita Wayahudi wakawa wamewapiga haya mataifa yote kwa siku sita. Lengo langu sio kufundisha hivi vita, lakini point yangu alikuwemo nani? Misri. Lakini kumbuka kule nyuma Musa aliwaambiaje? Wamisri mnaona hawa. Lakini tunaona leo. Watu wawili waseme haleluya. Sema tena haleluya. What do I want to teach here? Sijaja kukatia tamaa kwamba kama shetani anarudi kwa nini pambane naye? Hapana. Dunia tumepewa dunia kufight. Au nisikie. Dunia ni dunia ya kupambana. Hapa sio mbinguni. Tatizo ukiona limerudi, fundisho la kwanza ni kwamba duniani tunapambana. Fundisho la pili, usikate tamaa wanaporudi.
Ni kawaida ya vita. Nasema ni kawaida ya vita. Unachotakiwa kufanya unapomshinda adui, andaa silaha zaidi kwa sababu anarudi. Kama umenielewa onyesha mkono, sema nimeelewa. Ungesema nimeelewa. Kama unataka kuelewa zaidi sema lete mistari. Nao nisikize, niende kwenye point nao nataka kusema. Nimelichunguza kanisa la sasa hivi, watu wanaomwamini Mungu. Problem ya kanisa la Yesu, hawatafuti reference ya Biblia, wanatafuta reference ya mitandao. Katika kanisa ambalo limechanganyikiwa sasa hivi, niwaambie ukweli, na kanisa ambalo limechanganyikiwa na wengi wamevunjika moyo kwa Mungu wao. Hamna unachotakiwa kuandika hapo, just listen to me. Tuko kanisani lakini tunaongozwa na media. Ndugu zangu mnisikilize. Mnapopata jambo lolote nyinyi wa Kristo, rudini kuangalia kwenye Biblia. Mnakata tamaa kwa sababu mnadhani nyie you are outcast, kama mmekataliwa. Mnajiona kama mfai kwa sababu reference yenu ni mitandao. Huwezi kutafuta maisha yanaendaje kwa kwenda kigogofeli. You are slow. Unajua hujanielewa. Ukiingia kwenye maandiko utakuwa unaishi kwa kumtegemea Mungu na bila wasiwasi, kwa sababu mambo mengine yaliyowapata watu wa kale yakitupata sisi tunajitia moyo tutashinda kama wakale. Mnaelewa ninachokisema? Mnaelewa ninachokisema hapa? Problem kubwa tunaongozwa na nini? Na media. Problem kubwa tunaongozwa na nini? Na sayansi. Problem kubwa ni ripoti ya daktari. Si mbaya, lakini reference kubwa sisi ni maandiko. Kama maandiko yanaweza kusema Wanefili walienda wakarudi, waliporudi wakadili nao wana wa Anaki, baadaye wakaja majanto kina Goliati, Daudi akamuua Goliati, mengine manne yakabaki, mengine akauawa na wengine mbele. Wewe usiogope inapokuja giant la kwanza likarudi giant la pili. Kwa nini nasema hivi? Hakuna watu waliochanganyikiwa sasa hivi hawana imani kama walioombaga kipindi cha corona. They are so disappointed like tulisema kwamba Mungu ameingilia kati. Sasa Mungu wetu yuko wapi? Huu ni utoto. Na wala msipende kuzungusha maneno. Mnaona aibu gani kusema kuna corona mpaka mnazunguka, kuna kubana kupumua. Acha ngonjera, kuna corona nyingine, tulipopambana ya kwanza, tupambane tena. Mnaogopa nini? Nimeona hata wachungaji nao wanaogopa kusema. Ngoja niwasaidie kuambia corona ipo. Na kama ukitaka kujua ipo, nimewapa social distance. Ona mlivyokaa. Hamna anayesogelea mwenzake, labda kama anataka kumchumbia. Ipo. Chukua tahadhari zote unazoweza na bado usiache kumwomba Mungu. Ona mnavyoangalia, amesema ipo. Yes, ipo. Kwani hujui? Unajifanya hujui lakini limao nyingi za nini? Unajua Tanzania ni manafiki. Amesema ipo. Anasemaje ipo? Tangawizi za nini? Mdomo wako wote unanuka na vitunguu saumu. Vya nini? What's the problem? Kwa nini Wakristo wanaogopa kusema hivi? It's like tukisema hivyo inaonekana tutaambiwa tuliomba, mbona imerudi tena? Listen, njaa ilikuwepo enzi za Abraham, ikaja tena enzi za Isaka. Wanefili walikuwepo kwenye kitabu cha Mwanzo, wakaja tena kitabu cha Hesabu. Sio jambo jipya. Kazi ni kwamba umerudi, silaha zile zile, pigana tena. Unaona haya gani kusema kuna ugonjwa? Ni ugonjwa gani huu mpaka mnaupamba pamba? Even pastors, bishops, they are afraid to say there is this. Alafu mnakaa hapa, eti Watanzania, hivi Watanzania wachungaji inabidi tuanze kukata sadaka tunampelekea Rais Magufuli. Niulize kwa nini? Tunasubiri Rais Magufuli atutangazie mfungo. What nonsense. Alafu sadaka anakula nani? Alafu na nyinyi mmekaa hapa tusubiri mkuu wa nchi aseme. Listen, nimesikize mimi, this is stupidity. Yaani kitu gani msichojua? Jamani, tunasubiri tamko lipi? Don't you know there is a disease? Haujui precautions. Haujui social distance. Haujui barakoa. Haujui sanitizer. Kama tulikuambia kipindi cha kwanza na ugonjwa ni the same. Unataka tangazo la nini? Wewe ni nani unataka tangazo? Wewe mtoto. Tangazo la nini mnataka? And people are waiting. Waiting for tangazo. Utalisubiri utajikuta kaburini. Tangazo la nini? Tuache unafiki. Nani asiyejua? Wewe ni nyosha mkono hapo niambie sijui. Hapa tu nimeingia kuna mtu alipiga chafya. Wote hapo mkaanza kusogea. Kwa nini ulisogea?
Kama kuna manafiki wa kwanza ambao Mungu atashughulikia ni sisi wachungaji. We are supposed to be front to tell people, do this, let us fast, do this, maisha yaendelee. So kuanza kutoa taharuki za kijinga hapa. Kuanza katisha tamaa wa watu kana kwamba Mungu amefeli. Listen, swala la tatizo kurudi alionyesha udhaifu wa maombi yako. Ni kawaida bwana. And we are going to pray again. We are going to pray again. Hata mara 8 ni kawaida ya dunia. Kama the same kama kwenye familia yenu huku kuna ugonjwa unarudi tena. Kama vile kwenye familia yenu huku kuna tatizo unarudi tena. Hata hii kwenye janga la kitaifa inarudi tena. Ni kawaida, tuna fight, maisha yanaendelea. So watumishi wengi wamekavunjika moyo. Tutawaambiaje watu? Maana tuliomba. Problem mlioifanya ni moja. Haimaanishi unavyoomba sana au kidogo tatizo litarudi halitarudi. Lakini problem ni moja. Mlijiona kwamba mmemaliza forever. That's what the big problem. Kuona umemaliza forever, that's a big problem. Ona mnavyoniangalia. Mnataka kunisanitize. Mimi kama mtumishi wa Mungu niliyefahamu maandiko, huwa anasema shetani anakuacha, panga silaha zaidi atarudi. Siwezi kukudanganya umekuwa wewe. Sunday school ndo tunamwambia tatizo haliji tena. Haliji tena. Linakuja kwa Abraham, wewe ni nani? Baba yako wa imani, tatizo lirudi. Mungu akaita gharika kufuta wanefili wakarudi. Sembuse corona hapa, mnaona aibu gani? Aliyefuta wanefili ni nani? Ni Tanzania. Nauliza, alileta gharika kufuta uzao wa wanefili ni nani? Ni Tanzania. Si Mungu akimtumia mtumishi wake Nuhu? Kama kampeni ya Nuhu ya wanefili, wanefili walirudi. Kampeni ya mabishop na Watanzania na mashehe ikifeli, mnaogopa nini kwenda tena vitani? Nauliza, sijifahamu nisikii. Kipindi kile tuliwakilishwa na mtumishi wa Mungu anaitwa nani? Nuhu. Mungu akasema nimechukia, nataka kufuta. Toa wanefili, weka corona. Nuhu akaanza kuchonga safina. Nuhu akaanza kuchonga safina. Nuhu akaanza kuchonga safina. Nuhu akaanza kuchonga safina. Safina ikaelea. Mungu akaita gharika, akapiga manefili, piga waovu wote, piga kila kitu. Mungu akafagia. Watu wakasema haleluya. Walipoenda katika nchi ya ahadi wakakuta manefili wanawasubiri. Mmetoka wapi tena? Walianza kulia? Yes. Waliolia, Biblia inasema waliangamia jangwani. Lakini watu wawili, Joshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune, wakasimama wakasema sisi tutasimama. Watakaosimama kipindi hiki ni wakina Joshua na wakina Caleb. Let me tell you. Watu wengi hawaelewaji kwa nini Wayahudi walilia. Are you listening to me? Nyosha mkono. Watu wengi hawajui kwa nini Wayahudi walilia. Wanaisraeli walilia walipoenda kwenye nchi ya ahadi kupeleleza. Wakawakuta Wanefili, na huku wana historia yao kwamba mwanzoni mwa kuumba dunia Mungu aliwafuta Wanefili. Maana Wanefili waliingia wakazaa na wanadamu, uzao ukawa mbaya juu ya nchi, mijitu ya kutisha ambayo hata wanawake ilikuwa haiwaambii tunaomba unikuoe, inachukua wanawake kwa nguvu. Ile mijitu mikatili walikuwa wanaijua historia yao. Kwa kushangaa kwao wakaikuta iko nchi ya ahadi. Wakajiuliza, nchi gani ya ahadi ambayo Mungu alituahidi? Nchi gani ya ahadi ambayo Mungu ametuleta wakati kuna wanafili ambao tunasikia historia yao? Huyu sio Mungu tunayemjua. Tanzania gani hii ambayo tunakuta kuna corona hii? Hii sio Tanzania naijua. Listen, hata kama iko corona, hata kama iko mnefili, simama tena kwa mara nyingine. Huko so cold. Even the men of God, tunasubiri tangazo. Tunasubiri aseme. Kwa hiyo yeye ndio amemfanya kuhani, nimemfanya kuwa nabii. Basi tena sadaka tupeleke kwake. Vita ambayo ni ya kwetu. Kazi yetu nini sasa? Nauliza, kazi yetu sisi nini? Itakuwa. Kwa hiyo tunajaribu kutafuta story. Listen, ngoja niwaambie kinachoendelea Tanzania. There is nonsense going on. Yaani watu wanatafuta story kwa kuonyesha tatizo halipo ili tuonekane maombi hayajafanyaje? Hajafeli. Ngoja niwaambie, hakuna kilichofeli. Ni kawaida ya tatizo kurudi na kusimama, unasimama tena. Sio aibu kusema there is a problem. Unanielewa? If you become sick and you pray, ukajikuta uko well, kuja kurudia kusema I feel kuna kitu, hatukuoni wewe mpagani.
Tunafahamu kuna vita inainuka tena. Uende ikuta dhaifu, uende ikuta umemkosea Mungu, uende ikuta hujakaa sawa, vyovyote vile, lakini vita ina kawaida kurejea. So usije ukafikiri mimi utakuja kunitisha kwamba this is second wave, this is fourth. Hata ukiniambia this is 12. What I know in the Bible. Na kama tatizo linarudi nafanyaje? Nasimama tena. Nuhu alihusika na Wanefili wa kwanza, lakini Wanefili wa pili walikabidhiwa kina Joshua. Na kina Joshua walipowafyeka wale Wanefili wakaingia kwenye nchi. Baadaye wakaja wengine kwa njia ya magiant kina Goliath. Daudi akawafyeka. Wakabaki wengine wakaja kufyeka na kina Asaf na watu wengine. Ninyi mtaondoka, muda wenu ukifika mtaacha vita nyingine, watoto wenu pia watakutana na vita. Wafundisheni watu kupigana vita, sio kuwafundisha watu kuwafariji kwamba tatizo limekwisha kabisa. Who told you? Hapa ni duniani wewe. Hata kama sio shida hii, itakuja nyingine. Tuwa train watu kuwa watu wa vita, sio watu wa matumaini. Sema, Mungu nisaidie kujua ukweli huu kwamba vita ipo, napaswa kuipiga. Shida hao watu wangependa kusikia there is no problem at all. Wamisri hao unaona leo hautaona tena, wanakuja. Na nimekwambia wengine wapo. So ile sentence inayosema kwamba Wamisri hao mnaoona hamtaona tena ni wale Wamisri wa pale kwenye ufuko wa bahari, sio Wamisri wote. Unaposolve tatizo liko mbele ya uso wako, yapo matatizo mengine yanapaki silaha, yanakuja. Wakati yanapaki silaha hapa katikati problem ndio unalala sasa na kuanza kutafuta sifa za ajabu. Mimi sisi ni hatari, hatari. Sisi ni hatari, sisi sio kama nchi zingine. Peni Mungu utukufu. Mrudishie Mungu sifa na kumwambia katika utulivu huu tupe silaha zaidi. Hatujajengeka katika hali ya kupambana. So nimekuja kufungua macho. Asikate tamaa mtu hata mmoja. Ongoza maombi nyumbani kwako. Ongoza maombi kwenye home cell. Ongoza maombi kanisani. Ongoza maombi kwa imani unayoweza kuomba kwa Mungu wetu. Ongoza maombi bali popote na utamke wazi kwamba there is this problem, let us solve, let us do it. Mtu hatakata tamaa. Nawaambia waumini, upaswi kukata tamaa kwa sababu eti imerudi. Ni kawaida, mfundishe kwenye maandiko. Tatizo linarudi na watu tunasimama tena. Linarudi tena tunasimama tena. Linakuja tena tunasimama tena. Mpaka unaondoka duniani. Ni vita, ni vita mura, ni vita. Usitengeneze kizazi wala usitengeneze familia ya kwamba everything is okay. Don't do that. That's a big mistake you are making. Kila mtu hapa anaja, oh, mtu mmoja akaniuliza, mtumishi mmoja akaniuliza, chief imekaje hii? Nikamwambia ipi? Tuliombaga. Sasa mbona unasikia watu hawapumui tena? Nikamwambia wewe sema corona, pumua ndo nini? Hiyo hiyo, hiyo hiyo. Mbona unasikia kama tena? Nikamrudisha kwenye maandiko ndio nikamweka sawa huyo pastor. Nikamwambia kipi kigeni? Tatizo kurudi. Kama Yesu anaenda mlimani kuomba, shetani amjaribu anashindwa. Alafu maandiko yanasema shetani akamwacha Yesu kwa muda. Shetani yeye wanamwacha kwa muda. Amini Yesu anaacha kwa muda. Shetani akamfuata tena kwenye bustani ya Getsemane. Mpaka Yesu akazidiwa kwenye bustani ya Getsemane. Maandiko yanasema akaishiwa nguvu mpaka malaika akashuka kumtia nguvu tena. Sembuse sisi. Na sisi tunahitaji malaika washuke watutie nguvu tena. Simameni tuombe, sawa? Simama, unasubiri nini? Inua mikono miwili juu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa nguvu ya praying, kwa jina la Yesu. Tumejifunza siku ya leo. Tatizo lina kawaida kurejea. Tumeanzia enzi za kitabu cha Mwanzo ambapo Wanefili, majitu ya kutisha, Wanefili walikuweko duniani na wakatokea tena. Maandiko yanasema mwanzoni Mungu alimtumia mtumishi wa Mungu Nuhu kuwaletea gharika na kufuta uzao wao. Lakini wana wa Israeli walipoenda kupeleleza nchi ya ahadi wakawakuta tena Wanefili. Wengi walikata tamaa na wakafa. Ila Caleb pamoja na Joshua walisimama imara, wakawapiga majitu. Kama majitu wamerejea kwa jina la corona, tunasimama kama tulivyosimama mwanzo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tukiombea nchi, tukimwombea rais na viongozi wote, tukiombea wananchi wote wa vyama vyote, Wa itikadi zote, ndugu zetu, jamaa na marafiki, waingiao na watokao, kwa jina la Yesu tunasimama tena. Come out! Come out! Pray, pray now, pray now. Sio hivyo. Msio mnanilazimisha kutoa unabii ambao mtakuwa, mimi sipendi haya mambo. Don't force me kusema kitu ambacho leo nimeamua kukificha. But I want you to pray. Don't force me kusema kitu ambacho unajua kutamka pia kinabii ni mbaya, lazima itimie. I told you last week, hii wiki ambayo tumeweza leo, kitakachotokea, I told you everything. Sitaki kuongea tena. Don't force me. I want you to pray. Kwa sababu unabii nitakaotoa ni unabii wenu, sio wa watu wengine. Sasa sitaki kutoa. I want you to pray basi. So unaomba unakaa hivi. Listen. Biblia inasema waliporudi Wanefili wa mara ya pili, watu wengi waliogopa wakafa. So when I am telling pray, mimi sio taira kiasi kuna kuambia hili jambo hili. Na sijaomba leo kwa sababu Mheshimiwa Rais akasema, you know me, nimeshawaambia before. Tumeanza kuomba zamani. Mimi siwezi kusubiri tangazo la rais. Rais ana mambo mengi. Hawezi kukaa tunakaa sisi warokole na Wakristo tunasubiri rais atutangazie. Kazi yetu nini sasa kama wachungaji? Na hiyo mkono, I want you to pray, usitanie hapa. Sema kwa jina la Yesu. Wanefili walipoinuka tena, watu wengi walipiga kelele, walilia, wakafa. Lakini sasa Joshua na Caleb wakasimama imara. Nasimama upande wa Joshua na Caleb. Sitakufa mimi na watu wangu. Sitakufa. Kila mnefili kwa jina la corona na magonjwa mengine, kwa jina la pneumonia, kwa jina la jina lote lile, kwa ugonjwa wote ule, come out. Kemea, kemea, kemea.
Prepa satara maladere kotea. Jeparada sokotea. Kila aina ya ugonjwa, kila aina ya unefili, kila aina ya mnefili aliyekuja kwa jina la corona, aliyekuja kwa jina la kifua, kwa jina la Yesu, come out!
Pray.
Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! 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 Kila hofu kwa jina la corona, kwa jina la pneumonia, hofu ya aina yoyote, asubuhi ya leo napopiga makofi nikiomba, I command out, I command out, I command out, command it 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 out, out! I command out! I command out! Wanefili wa aina yoyote walioinuka kwa jina la corona asubuhi ya leo kwa jina la Yesu Kristo, I command out! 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 Shata paradaraba shakataya. I command out! I command out! Hofu ya aina yoyote, wanefili walioinuka, wanefili walioinuka kwa jina la corona, kwa jina la hofu, kwa jina la kifua, kwa jina la tumbo, kwa
In Jesus' name.
Amen.
Maandiko yanasema, wangapi wanasikiliza? I'm serious, eh? Wale wanafili walikuja wakatokea tena. Waliwaacha. Problem ni unajua hakuna kitu mtu anaweza kuwa jasiri kwenye tatizo la kwanza. Tatizo la pili anaogopa, kwa hiyo anamuona Mungu amefeli. No. Kitu nilichokusaidia asubuhi, you just know kwenye Biblia ipo. Kwa hiyo sio kitu kigeni. Mwambie mwenzako, be encouraged. There is nothing new under the sun. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Kwa hiyo unatetemeka, tuliambia kama taifa Mungu ametenda. Alitenda. Kwani nani akuona? Nani akuona? Sasa kama tunasema alitenda na sasa hivi imekuwaje? Yes, ni kawaida. Kama unauliza swali hilo, kauliza wanafili kwanza. Walirudije? Unaona hivi mnaficha ficha ile ya.
Mtu anakunywa tangawizi anaficha. Listen, mwanzoni wakati tumepata hili janga mwaka jana, mlifuata taratibu nyingi, mlikuwa mnanawa, sasa hivi mmeacha. Social distance ndio hivi. Unapoona kuna tatizo, rudisha zile taratibu, halafu twende kwenye msingi wetu wa mwanzo wa kuomba Mungu, turudi vile vile, don't worry. Problem ya watu wengi unasikia, mnaomba nini? Kwa nini msifuate sheria? Nani amekwambia tufuate? Na kama umepita pale mlangoni hauja sanitize, ni kwa kutaka kwako. Kuna sanitizer pale. Kama hujapimwa joto, maana yake umeingia kiroho. Lakini tunapima joto pale. Tumekuwekea social distance hapa. Lakini hii haifanyi tusiombe, no. Maombi sisi ndio kivi vingine vya kawaida sana. We have to, tutaomba kama tulivyofanya mwanzo. So ninachotaka kukumbusha, Mungu vile vile alivyokukomboa, the same God anakukomboa tena. Na nasemea nchi yangu Tanzania, Mungu ataikomboa tena. Mungu atalinda viongozi wetu tena. Mungu atamlinda Mheshimiwa Rais tena. Mungu atalinda waziri mkuu tena. Mungu atalinda watu wote wa dini zote tena. Mungu atatuhifadhi tena. Usiniambie nishapoteza ndugu. Inuka sasa, yatosha. Mwambie Mungu yatosha. Mwambie yatosha. Piga kelele, yatosha, yatosha. Pray, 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 pray.
Zupata ya malada.
Pray. Pray.
Rapa ya dose ke praide le mandose ketusha. Yatosha magonjwa. Yatosha uharibifu kwa jina la Yesu Kristo. Yatosha, yatosha kila roho iliyoinuka, roho ya magonjwa, roho ya hofu, kwa jina la Yesu juu ya taifa langu, sasa yatosha, sasa yatosha, sasa yatosha. Ninasimama kwenye zamu yangu kama mtumishi wa Mungu, ninasimamisha kila roho, kila hofu ya magonjwa. Nasema yatosha, nasema yatosha, nasema yatosha, yatosha vifo, yatosha magonjwa kwenye familia yangu, kwenye taifa langu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo,
Yatosha, yatosha, yatosha,
yatosha, yatosha, kwa jina la Yesu, yatosha, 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 yatosha.
yatosha, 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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Listen to me. Hii mifano niliyokupa ni michache lakini so powerful. Mfano wa kwanza nimekuambia walikuwepo Wanefili ambao aliyeambiwa adili nao ni nani? Ni mtumishi wa Mungu Nabii Nuhu. Walipotea kwa miaka mingi, uongo. Baadaye baada ya miaka mingi wakakuta Wanefili katika nchi ya ahadi. Mlitoka wapi nyinyi? I don't know. But walikuja tena. Je, waliwaacha? Walishughulika nao tena. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo 12 palitokea njaa kubwa enzi za Abraham. Baadaye mwanae Isaka katika sura ya 26 naye akakutana na njaa. Ile njaa ilimfanya Isaka asipambane. Kusema no, I think God is not faithful. Alimuokoa babangu na njaa na mimi nimekuja tena. Kama hiyo haitoshi, nimekupa mfano mwingine ya kwamba Wamisri waliokuwa kando kando ya bahari, Musa aliwaambia Wamisri mnaona hamtaona tena. Kilichoingia kwenye akili za Wayahudi hata nyie ni kwamba Wamisri hawatakuwa na mkono tena juu ya nchi ya Israeli. Wakashangaa wanakutana nao. Na nimekupa mfano ambao unaweza kwenda hata ku Google au kusoma vitabu vya historia. Achana na Biblia, vitabu vya kawaida vinaonyesha vita mara nyingi ambayo ilikuwa inahusisha Wamisri na nini? Na Israeli. Baada ya miaka maelfu ya Musa kuongea. So Musa aliwaongea wale Wamisri waliokuwa pale. Hata kama sisi tulidili na first wave, this is second, we have to continue with prayer. Na amenielewa? Na amesema uko sawa. Kama utapambana sema tutapambana. Piga kelele shinda shetani. Piga kelele it is done. It is done. Piga Yesu makofi sana.